Tuliingizwa. Na wakati wa uchaguzi na kwa bunge, mimi nilitoa statement nikasema kwamba huenda tukapata miaka migumu kama miwili ama mitatu kwa mambo ya kiuchumi, ndio tuanze kuona nafuu ikitokea. Na nilisema hivyo kwa sababu pia mimi nimewahi kuwa waziri wa fedha. Na nikichambua vile tuliingia, nikajua kwamba kuna uzito. Na serikali yoyote katika ulimwengu ina njia mbili pekee ya kupata fedha. Ni kutoza ushuru ama kukopa. Ukitaka mambo ya maendeleo, there are only two avenues. Either you raise the revenues yourself or you borrow to undertake your activities. Kwa hivyo tulikuwa tumekopa, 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 mambo ni mazito. Na ukivunja, mnalaumiwa nyinyi nyote. Yaani ukidefault. Nataka mjue pia kuna fuliza ya serikali. Hata maserikali zinafuliza. Kwa hivyo tunafika wakati mwingine ikionekana kwamba taifa hilo limefika kwa hali ama kona mbaya ya madeni, sasa fuliza ya ulimwengu inaanza kukupima. Mkienda tena ati mnataka pesa za elimu, mnataka pesa za hospitali, fuliza ya ulimwengu inawaambia hapana, you are in the red. Hawezi kupata pesa. Nyinyi mrudi nyumbani. We cannot give you any more. So sisi kama serikali tunataka tuhakikishe kwamba hatuingii kwa fuliza ya ulimwengu ya kimataifa ya kuambiwa hatuna uwezo wa kwenda mbele. Na kufanya hivyo ni kujikakamua kwa muda mfupi ili nafuu ipatikane na ndio tuende mbele. Nasema hivyo nikisimama mbele ya kanisa kwa sababu mambo kama haya si ya kudanganya Wakenya. Ni vizuri tuwaambie ukweli. Na ukweli.